Usidharau mtu ile miaka unakaa, kwa maana kuna kitu kimoja kimewekwa ndani ya huyo tushishi, na hautaweza kumfikia. Usidharau mtu. Kama wewe ni mzee, usidharau bibi yako. Kama wewe ni mama, usidharau bwana yako. Baba Gitau, si uko na mke? Mke wako ishi naye mpaka uzeeni. Usifike mahali umwambie wewe angalia ukulile wewe mtumia wewe. Mnajua kuna wazee wako na madharau. Anaangalia mama anasema hii hata kutembea naye mahali. Praise the name of the Lord. Huyo ndirathiĩ na nake. Praise the madharau. Hata akikwambia nataka kukuja hapo kwa kazi leo, ateke ona ndiri kuheke madirathi. Unaanza kudharau mke wako. Na mlianza vizuri, mlikula shida, alikusupport. Kuna hata wakati alikuhurumia akaona hauna hata duru akakupea that bob. Saa hii unaanza kusikia kuna kitu kwa mfuko, unaweza choma nyama, huyo mke unamdharau. Unamuongelesha vile unataka. Usidharau, kwa maana kuna kitu utacheza naye siku moja Mungu atafanya uaibike juu ya kudharau huyo mke wako. Bwana asifiwe. Kuna wazee unakuta hata analetea bibi yake mke wa pili, wa tatu, hata wa nne. Ona ndarenda kumenya mutumia ucio wakwa wa mbere uria gwika atia. Hiyo ni madharau. Bwana asifiwe. Mke wa pili, wa tatu anakuja kukula ile kakitu mke wa kwanza alifanya nini? Alitafuta. Na mke wa pili, wa tatu, wa kwanza unakuta hata mzee akipigiwa simu na mke wa kwanza, kale kasichana ndio kanafanya nini? Ni mwino. Unasikia madam anasema, "We mama niki mtugia go. Kwa nini mnatusumbuaga hivi? Si mko na ng'ombe huko, kwani hamjakamua ng'ombe?" Saa hiyo mzee hawezi fanya nini? Ataongea na yule mama mkubwa. Kama we ni mama, usidharau mama mwenzako. Usidharau mke wako. Usidharau mume. Wazee, usidharau mke wako hata kama amezeeka, mkulite mwanake. Na wewe ndio umefanya afanye nini? Azeeke. Unasema hana shape ya mwili, anaenda ni kama anaanguka hivi. Wewe ndio umefanya aende kama anaanguka. Bwana apewe sifa. Usidharau mke wako, tembea na yeye, ishi naye, mjulishe kila mahali na ukamheshimu kama mke wako. Na usiwe na tamaa zingine huko nje. Leo tunaongea kuhusu nini? Ile maisha. Usisahau ile maisha tunafanya nini? Tunaishi huku duniani. Usimdharau mke wako. Maana aliingia box akakuja amezaa katoto kamoja tuwili tutatu. Sasa unamfanyia vile unataka. Ukisikia kulala nje unalala. Ukiulizwa sasa mke wako atako, kwani mimi ni mtoto? Ni mwana atiajuri. Au wow. Arogeria. Ajaribu, hata nitaenda kesho asubuhi. Na nitarekodi hii simu, utasikia vile nitamwambia akiniuliza swali kama hiyo. Tukionana siku nyingine nitakuletea rekodi. Usikie vile nitamfaa. Mzee, kama unataka kubarikiwa na Mungu, usimharash na kudharau mke wako. Juu unaona sasa hawezi toroka. Unaona sasa amefika miaka ingine hawezi toroka. Ama amegojeka, unamtiriti vibaya. Hata wamama, usimdharau mumeo. Wamama, umeolewa maybe na kuna wanaume wengi na huku nje wako na pesa kuliko bwana yako. Mnajua kuna wazee wengi siku hizi hata hawaongeagi kwa nyumba. Maybe mama amekupima hauna kitu. Aikaranga. Eno hii umeshaitengenezesha hii. Siku ya mwisho ulinipea pesa ni nini hii? Wewe sasa hata kwetu tangu unioe. Umeshawahi enda hata unajua kwetu wewe? Unakuta kama mzee kana kaanga aje kwa nyumba. Na maybe si madharau yamekuonyesha, lakini maybe huyu mzee ni vile hana uwezo, ako kama Lea, ni mashida ako nayo. Mama unakuta kila Saturday mnaenda udhonia mama fulani, udhonia mama fulani, wewe no gutwara na wewe watwarwo ri.
Sasa ukifika kwa nyumba mzee lazima ufanye nini? Udunge. Angalia gutura ndwaro na mauthoni. We mundu wa aina gani? Angalia vile wamama wamejengewa maploti na manyumba na bwana zao. Unakuta mzee hata kuongea hawezi fanya nini? Kwa maana kuna madharau umeanza kufanya nini? Na maybe bwana yako hana uwezo kama nani? Kama wale wengine. Mama, jua mtu wako na usimuonyeshe madharau juu ya kukosa kwake. Muombee, muishi pamoja, siku moja itafika na atakuwa yeye ndiye star. Haleluya. Nyumba nyingi unafikiria ndoa watu wanauana juu ya nini? Na hata wacha zile zinauanwa. Zile zimekaa hivi baridi baridi ni mingi sana. Kwa maana madharau imeingia wapi? Kwa ndoa. Bwana yako amekuwa ni kama kikitu kama hiki tu ikaragio hau kionekage uguo. Usimdharau juu ya udhaifu, juu ya kukosa kwake. Praise the name of the Lord. Madharau iliweza kufinyilia huyu msichana anaitwa Lea, ikamfinyilia, lakini Mungu wa Lea alikuja na akampatia kitu. Ilibidi Yakobo apende bibi yake kwa lazima. Watoto sita, haya tuseme wamama mumeolewa wawili. Na mumeolewa, si ati aliolewa baada ya miaka 7 Recho. Alipeanwa tu, akaambiwa fanya, endelea na kufanya kazi na uchukue huyu mkaange naye. Kwa hivyo walianza safari pamoja leo na Recho. Miaka 7. Lea anazaa wa kwanza. Kasichana ni karembo lakini haka anasema na mimi maternity ni mimi naenda next year. Kanangojea. Kakingojea huyu aende, kanakuta Lea ako katika mimba ya ngapi? Ya pili. Kanajaribu, kanakaa, kanasema hata mimi riu nĩndamenya mwathani, riu nĩ niĩ mwaka ũyũ ũngĩ. Ũguo ũraririkanirie ũguo, ona nĩ rĩu nĩ niĩ ndĩrarathi. Ni mimi sasa nabarikiwa. Akifikiria ni yeye ataenda wapi? Anakuta Lea anapewa kijana ya tatu. Amepewa Simon. Unajua ni kwa nini Mungu alifuatanisha watoto wa Lea? Ajaribu kumuondolea ile madharau alikuwa amefanya nini? Ilikuwa imefuatana. Mzee anamuuza usiku akiwa amekasirika, Yakobo na yeye anakimbia mbio niki giki undeheire. Bwana apewe sifa. Naye Mungu akajua aibu ya Lea nitaiondoa mfululizo. Vile nyinyi mlicheka, huyu naye atabidi acheke. Usidharau mtu. Wewe ndiye unacheka, kuna siku naye atacheka ulie. Na kama hutaki kulia usimudharau. Usimudharau. Biblia inasema alizaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tatu, wa nne, wa sita. Maybe hiyo ni kama miaka 7 tukimpea mwaka mmoja mmoja mtoto. Miaka ile yote maybe Lea alilia akisema oi, ni huyu analipiwa dawa ile miaka hiyo 7 ama 10, Mungu akamlipa. Praise the name of the Lord. Sasa chapter number 30 verse 1. Biblia inasema Lea alipoona hazalii Yakobo nani? Mwana. Sasa nimeondoka kwa mambo ya madharau, tunaenda kwa mambo ya wivu. Alipoona ya kwamba hazalii nani mtoto? Yakobo. Leo tunaongea kuhusu nini? Yale maisha tunayokaa na wale watu wametusurround. Vile mnakaa na your brother, vile mnakaa na your sister, usidharau mtu. Usidharau mtu. Haya, ati Lea Rachel alipoona hazalii bwana yake mtoto, maandiko inasema mambo mawili, akasikia, akapata wivu. Akapata nini? Wivu, maana ameona dada yake vile amefanya nini? Amebarikiwa na watoto. Baada ya wivu akaambia bwana yake, kama haunipei mtoto, mimi ni afadhali nifanye nini? Mimi nitakufa. Angalia, roho ya wivu ikafanya nini? Ikaingia kwa Rachel. Furahianga ukiona mwenzako hata yeye amecheka, tafadhali. Umeshika nimesemaje? Furahianga. Usitake tu kuona your neighbor tu na nini? Na machozi. Rachel ungemuuliza angekwambia reke giturekereraga. Arĩrio kindu kia mbere nĩ kĩ? Nduge tũcici. Kwanza arĩre nĩ tondũ ena tũmaitho kĩ? Tũcici. Na tena arĩre nĩ kwaga mũthuri, na tena arĩre nĩ kwaga kĩ? Ciana. Usifurahie Mwenzako analia jana, tena leo analia. Yesu alisema heri wanaolia na wanaofanya nini? Wanaolia. Mnapofanya biashara, hata kama kuna kopi, usifurahie mwenzako ati alikosa mzigo jana, tena leo amekosa. Kama uko na mbili tatu, mpe moja. Ujaribu kukata nini? Sema machozi yake. Jaribu kukata machozi ya huyo mtu. Praise the name of the Lord. Kwa maana roho ya wivu sasa ina play part. Wakati sasa Mungu amekuja amekata machozi ya nani? Ya Lea, msichana huyu kwisha. Hebu imagine mtu anakuambia, bwana yangu unipe mtoto na angĩkorwo ndwahere kaba ngue. Hata bwana yake alikasirika. Verse 2 inasemaje? Genesis 30 verse 2.
Jacob became angry with Rachel and said, "I can't take place of God."
Hebu sikia, ati Jacob ambaye ni bwana ya nani? Ya Lea. Lea Raheli na Lea. Akasema, akakasirika na akasema siwezi chukua nafasi ya nani? Nafasi ya Mungu. Amũririe ndĩ Ngai niĩ ũrĩa wakũhingire ndũkagĩe ciana rĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai
Ũrĩa ũkũgirĩtie gũciara.
ũrĩa ũkũgirĩtie gwĩka atĩa?
Gũciara.
No ndaigua mũthuri ũcio nake nĩaiyũria.
Nĩarakaragĩra.
Ona tondũ kairĩtu nĩ akendete nĩ akarakarĩra rĩu. Amekasirika. Ũngĩkĩigua mũndũ akwo nĩ niĩ Ngai. Niĩ mũndũ ũcio nĩ akwĩra wega.
Niĩ Ngai.
Nĩ tigũkwĩra wĩna ũrimũ mũingĩ mũno. No ũrĩa atakĩrĩ wĩna ũrimũ mũingĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai. Amen. Msichana akawa na wivu ati maana sister yake amezaa. Badala ya afurahie aseme, oi Mungu, dada yangu alikuwa na shida, macho yake haikuwa mazuri, Mwathani umemkumbuka na watoto, jina lako lifanye nini? Si angefurahia aone sister yangu hatalia forever. Kanisa la Kristo, usiwe mtu wa wivu. Ati unataka uone nikilia leo, nilie mwezi wa pili, wa tatu. Unafurahia sana ukiona kilio ya mtu imefanya nini? Imefuatana. Bwana apewe sifa. Tamani usiwe kama Rachel.